We umesota vinoma.
Yeah.
But then you have to still prove that mimi bado ndio ule msee.
Yeah. Kopa ni ugonjwa. Like ukikopa utahitaji pesa ya kulipa hiyo kenye
Yeah, true. Hiyo deni.
Ni kama mimi niamke tu saizi niseme naenda Dubai na zile tu change niko nayo. Nikifika huko Dubai ndo mimi sana napigia Shee na Karen.
Okay, for real.
Karen, ebu kwanza nitumie like 80 Gs, I just want to come back home.
Nyuma.
Unazumiwa haga hapo.
Timo.
Ati church iko na ma screens hivi.
Timoto ako hapo anarudi nyuma.
Unaenda nyuma hivi uchi uchi ukitingika tingika.
Wewe unasikia ule mbigi anakuambia nice one gala babo.
Gala bobo. Gala bobo.
Songa huko nyuma. Alright, yani Wakenya wamesota na mjaijua kuna kitu ambayo inajulikana kama Freemason iko huku hivi Kenya. Na mko mnajua ile upande mwingine unapata Azziad Nasenya amefanya ile kitu manzi. Akona deni nyingine hatari sana, tumeona voice note imetembea vinoma sana manzi. Hiyo ni hatari. Ladies and gentlemen, welcome to the Black and White. Leo nakwambia hizo ndo vitu zingine hatari hatari tutakuwa tunaongea hapo hivyo 1 2, na niko na madem, makwela, mapanga, magushodo, mamriambes, kila kitu manzi. Nimezungukwa na madem all over manze, niko na madem wa super sana hapa hivi. Wacha tuanze na intro na uzanita Timo. Sisi tuende na huko ama tuende huko?
Tutaenda huko mgeni ile ajiintroduce.
Ah, tuende kazi.
Inaitwa Karen. Karen Kimaren, yeah.
Karen. Okay.
Tunamuita tu Karen, umesikia?
Niiteni tu Karen.
Tumekaa hivi hadi karibu niulize, hatuna intro leo?
Actually,
Eh.
Eh?
bana jo.
Umeanza tu kukumbusha watu we have no money.
Yo.
Lazima wajue ni Kenya mashetani ama sijui.
Man.
Mimi naitaga tu wasema mashetani.
Lakini anyway guys, as always, I'm Kenzie. Pale kando yangu.
And I'm just she.
She's just she. Ni hivyo. Hatutai change.
Tuanzie kwa mashetani ama tuanzie wapi? Juu mimi ni wase wa Freemason, mimi naitaga wase wa mashetani, madevo.
Hatuanzie hapo, tunaanzia
Tuanzie kwa Azziad.
Anza na madeni.
hapo kwa Azziad.
Azziad Nasenya.
Yeah.
Girls first.
Unajua kitu moja na Azziad, nashangaa. Unajua Azziad ukimcheki hivi live live, ni kadem ka super, dem mwenye hata ukimwangalia hivi na akai kusota, akai kukopa kopa.
Yeah.
Mm-hmm.
Ya kwanza yake ilikuwa ni ile 300K alikopanga, alafu sijui kadhoka. Nyingine ya pili ni 85K. But then we might have listeners wenye wana watch pale hivyo wajui Azziad ni nani, Azziad amegrow wapi ama nini, alianzia wapi.
Chemi.
Tunaweza wachanua chanua kuanzia pale Azziad alianzia pale utawezana.
Kidogo kidogo tu, yeah. TikTok.
Yep.
Nikikupea utawezana akitingisha makiuno.
Nikikupea utawezana.
By the
Time ya COVID.
Time ya
Man.
Time ya COVID.
COVID, you know?
Let me tell you.
ndio je TikTok husaidia watu mpaka leo TikTok imesaidia watu wengi, inaomosha wasee vinoma. So Azziad TikTok yake ilitembea akahit
Yeah.
And the funny thing ni, unakumbuka hata hiyo sio ndio ilimtrendisha, ni the haircut.
kidogo.
Unakumbuka
Yeah.
Exactly.
venye alikuwa amenyoa and then watu wakaanza kumuingililia ati oh you're skinny, oh ona hiyo nywele yako, ona hiyo kiforehead,
Aki alikuwa mtaini.
And let me tell you, there was a certain meme ilitengenezwa na like na kapicha kapunda.
ona
I don't know whether you remember that.
Kuna msee alikuwa anamwambia mdomo akifungua,
Ah.
I'm gonna hiyo meme
kuna alikuwa
No.
and it trended.
anaenjoy na mdomo. Alikuwa anamwambia mdomo
Exactly.
Ga.
sijui.
Oh, wanampea.
And the punda thing and the punda picture. Sasa hiyo picha ya punda nayo was not right next to, oh my God.
Yeah.
Yani in short, Kenyans mlijaribu kumtoanisha na nyinyi
Oh.
Manze.
But ali
ndio mlimuokoa.
Alafu
I think it was a blessing in
Alitrend tu.
yeah.
Yeah.
disguise hiyo time, yeah.
True.
alikuja ka sijui alivyokamaaje, but alivyokamizwa ma nini hizo manini zote hizo matusi zote.
Venye saizi anaovercome hizo madeni.
Kidogo kidogo akakuja akawaka.
Really?
Yeah, true.
Alichukuliwa na ule former CS Ababu Namwamba kwa ile creative committee, sijui technical creative
Hello.
Yeah.
committee, youth affairs hapo akachukuliwa hapo akapelekwa majuu manini, sijui ni kama hii ndio ilifanya Ababu akavutwa job manini.
Kuisha.
But then Azziad ukimchekia kiuko majuu na manini,
Hello.
Yeah.
unalikuwa unacheki huu ni maziwa, hii ni doo mbaya sana.
Eh.
But what you're talking about today ni story yenye tumesikia juzi akikopa 85K ako stranded wapi? Nigeria.
Yeah, alafu ni sijui ni makeup artist yake ama ni hairdresser alikuwa anamdai.
Hairdresser.
Oh, alikuwa anamdai do.
Alafu changamoto ni juzi juzi a few months ago ukwame sijui London.
Bana.
Wewe umeenda tu ni kama mimi niamke tu saizi niseme naenda Dubai na zile tu change niko nayo.
Yeah.
Nikifika huko Dubai ndo mimi sana napigia Shee na Karen.
Okay, for real.
Karen, ebu kwanza nitumie like 80 Gs, I just want to come back home. Alafu niachane na wewe, ushanitumia, nipigie Shee, nimwambie Shee, si unitumie 100 Gs, I want to
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah.
come back home. Shee amue, wacha nikutumie, nipigie Timo, niambie Timo, akigai nimekwama, please send me hata staki nyingi 40 Gs, I come back home. Ukihesabu hapo 80, hapa 40, hapa nini, madeni zimecompile.
Okay, for
Nani alikwambia
Yeah.
real.
uende?
Yeah.
Unajua kitu ya kwanza ni nani alikwambia uende?
Exactly. Nani alikwambia uondoke in your own home?
Fake it till you make it, man.
Hata kama kuna new fake na green screen. Unakuta mtu amenunua green screen kwa hao, anapiga photos, anasema I'm in Dubai,
Yeah, and then anakaa kwa majuu.
Yeah.
I'm in London, I'm in where? Yeye ana change tu kiti. Ama wengine wanaenda hapa, kuna hii stuff ilianza kutrend online, unakuta TikTokers foreign wanaungana, mnasema leo tunaenda tuseme Kempinski, we book one night.
Oh, mnachanga.
Yeah, okay.
Yeah.
Alafu tuko na 20 minutes, kila mtu anaenda anachukua photos, tunachanga. Kama room ni 50 Gs,
Oh.
Yeah.
tunagawana, unatoa ngapi? Tuko na 20 minutes, ingieni, fanyeni content, tuondoke. Sasa
Oh, okay.
Oh.
wao badala wafanye hivyo, wao they have to go for the real thing.
See they, she.
Hey, najua ako na culprits, najua ako na wenzake hapo.
Alisema pesa zake ziko kwa sako, haziwezi toka juu lazima ngoje ngoje nini nini hivi.
Yeah.
But let me tell
Ni zile,
Hata
you one thing
yeah.
kama
about kukopa. Kukopa ni ugonjwa.
Yeah. Ukishaanza huwezi acha.
Kukopa ni ugonjwa.
huwezi acha.
Yeah.
Trust me, I have experienced it.
Ati wizi.
Kukopa ni ugonjwa.
Yeah, true.
Like ukikopa, utahitaji pesa ya kulipa hiyo kenye And trust me, ukikopa pesa, unakopaga vizuri, yaani unasikiaga poa.
Hiyo deni, yeah.
There's that ka feeling.
Pwai, yeah.
Uko
Pesa ya wenyewe ni tamu.
Niko na pesa.
Pesa ya wenyewe ni
alafu kuispend.
Wacha ifike time sasa ya kulipa.
ikifika ni kulipa. Oh God.
Ni chungu, but then ni chungu sana kulipa pesa za nani deni. Very painful.
Kulipa deni ni ngumu.
Lakini
Unajua kama Wakenya, Mkenya ukishapatia do hivi, sasa kurudisha unajua ni ngumu juu ile vako wenyewe.
Yeah.
Anaanza kujiuliza nani alikwambia unipe? Nani nilikwambia unipe?
Wale ukaniuliza hivyo.
Sikukuforce, nilikuforce unipe, tulikuna pahali tuliandikiana. Sasa unikule basi, unikule basi.
Utadu.
si unipeleke kwa polisi basi.
Nipeleke mahali unaweza nipeleka.
But for Azziad ni venye ni celebrity pia. Unajua ni kale ka social
Yeah.
But to some extent, do you think it's the pressure from people like sisi,
influencer.
Yeah.
mafans? I think it's the pressure.
True. Yeah, it's
No.
Wacha hata
the
Wakenya wanaweza kupatia
pressure,
pressure by the way.
pressure.
Yeah.
hapana.
Nani anakupatia
Ni
Trust me.
pressure?
pressure tu.
Mimi
By the ni pressure.
Wanakupatia pressure. Trust me.
people can give you pressure, yes, but kuna wale wengine sasa wameanza kuwa na this habit because I've tasted the high life, siwezi jishukisha.
Yeah. No, labda Azziad anaogopa akirudi chini watu watasema.
Siwezi kabisa. Lakini surely
Watu wataanza kuongea amerudi place alitoka nini nini. Acheni tu.
na kukaa kwa nyumba kama una do, niamue this month I'm just staying indoors.
But
Kwani shughuli yao ni nini? Si as long as I've gone nimefanya content in Nairobi, nobody will ask you, Karen, kwa nini ujaenda hii mwezi Dubai? Kwa nini ujaenda London? Kwa nini ujaenda Nigeria? Maybe I was at work, who knows?
Yeah.
Lakini yeye sasa lazima atravel, lazima ashinde akizunguka zunguka juu chini, lazima afanye content na vitu expensive expensive huku.
The issue.
unajua kitu inafanyika na Azziad ni number one, ile alikuwa shaanza kwenda enda majuu mani.
Yeah.
Yeah.
Unajua kitu moja na life, kuna time fulani unakuwa wewe ni msee manze umeomoka, yani una manuva kwa manuva, uko na madinga, unaendesha madinga.
Yeah, amesha test.
Then afika pahali life inakutandika.
Yeah.
Yeah.
Zile manini wewe una mabeste kama wale akina CS, akina sijui ya babu ama nini, alishachujwa nini.
Yeah.
Sasa wewe umesota vinoma.
Yeah.
But then you have to still prove that mimi bado ndio ule msee.
Yeah.
Unaget? Na si hatujamlazimisha hiyo pressure yenye anasema mafans anampatia, sijui ni fans mgani anampatia. Labda tuseme anajaribu kuprove labda ex wake ama labda unacheki. Mama unacheki
Kwa hivyo
Sure.
ama haters.
unataka kusema ni yeye mwenyewe anajipea pressure,
Anajipea pressure, yeah.
Ama ana keep up na friends.
right?
Aya, tuseme kama kina tuseme kina for example akina Hannah Benta and the whole group ile kwenye unaonyeshaga ati yo mado
Yeah.
Yeah.
mwingine anapost andika, hey, mimi nangoja 1 million, nangoja sijui nini. Unajua ni competition ya between us.
Yeah.
So for the fans, sisi kama sema sisi tuko mtaani ama nini, mimi maisha yako inihusu.
Yeah, true.
Mimi ukule githeri, ukose kula githeri inihusu.
Yeah.
Okay.
Very true.
Ni ukweli Timo, but to some extent nafikiria as she venye amesema, unaona Azziad hivyo venye sasa life imeamua kwenda left, ye na yeye alikuwa anaenda right.
Yeah.
Unaona? Sometimes venye watu huongea, maybe to her, people are built differently. I don't know, but people are built differently.
Yeah. Yeah.
Mimi kama mimi, I wouldn't even care what you're saying.
Yeah, true.
Like, trust me, hata sahi ikajipa, mi nitakuwa na van very normal. I'll be wearing in, mi kwanza sipendi nguo.
Ati umeenda shopping umeng'ang'ania,
So
Mi sipendi nguo.
oh sijui nini nini.
utakuwa na kauchi.
Like literally I don't love nguo kwanza zenye napenda kukaa uchi. I wish hata ingekuwa ile time ya
Hiyo ni noma, unapenda kukandeze.
Ile ya Eve, ya Adam na Eve.
ndethe, hata nikiwa kwa hao niko ndethe tu napita kwa kioo naangalia nasema
Haki ya nani?
Hao ni wale
Huo mdema ameiva.
ni mimi.
Huo mdema ameiva.
Ni mimi ama nimebeba za jirani. Uko sure ni zangu, narudi nasema ah, okay. No, like, you know.
Kamera, we Biki, zoom zoom zoom. Zoom wasa nyumbani wa imagine.
Hao ni wale huwezi enda kwao ati
Wa
Hey.
uingie tu utamkuta tu.
imagine mdema akiatu ndethe venye anaweza kuwa tu kama ni mwanaume na mbao.
Uko nje.
Wala.
Ah.
Unampata amepika tu akiwa she's.
Nimepika huko ugali nikiwa niko
Na mgeni akikuja,
As she's.
ndethe. You know?
na mgeni akikuja.
I'm saying about that, namaanisha like venye sasa ulikuwa unasema watu watamuongelelea.
Yeah.
Mimi kwangu haitajalisha watu wakinisema, but wewe kwako labda kuna kitu yenye mtu atasema you will feel bad about it.
Yeah. Yeah. Yeah.
Definitely.
Yeah, true.
So we are built differently. So I'm thinking on my end pia inaweza kuwa ni pressure ya watu Timo, tuache kuavoid hiyo part ya pressure ya watu.
Yeah, yeah.
So the thing enye anafaa aambiwe ama watu wenye wako close na yeye wanafaa wamwambie, you know what, kubali, acceptance is key hapa kwa hii kitu.
Yeah. Yeah.
Life imekupeleka imeenda left, kubali,
Go left.
But unaona sasa on my end, mi naona ni kama si pressure ya watu, cause
rudi home.
Yeah.
let's take the situation ya London, si ndio?
Yeah.
Okay.
Kama si venye aliexposiwa na that lady, I don't know her name was Mercy, ule mwenye alimkopa that 300,
Yeah, yeah.
Okay.
ule mwenye alikuwa anauzanga manguo. Kama si yeye kumexpose, hatungejua Azziad by the way ameenda London.
Hatungejua ako na deni.
I think that was just a personal trip ile yenye my friends know I've gone to London for the weekend ama I've gone to Nigeria for the weekend, because unakutanga watu wamefika point uko na different state of friend group, uko na hii crew, uko na hii crew, and then kuna hii ingine, so you are trying to keep up with them, because I've
Yeah. Yeah.
Yeah.
seen people like that. Unakuta even if you're going out, hautaonyesha walai hata sina do kare.
Yeah.
Unakuta mtu hadi ametumia Fuliza, ametumia mkopo, ametumia Equity,
Yeah.
Bora
Nilikuwa nataka
ametumia yote
afike.
kusema hiyo.
ati ndio akae tu na nyinyi hapo, hata kama it's just a
Afike mahali anataka, yeah.
Kenzie, the public
dinner for one evening, unaona?
True.
image versus the reality sasa.
Yeah.
Ile kwenye unapata public image sisi venye unajulikana na manini, wewe endelea nayo, but reality kwa ground, reality ni nini?
Yeah. Inasemaje?
Juu tunakuona kwenye gari gani na trend sahi bigi? Ni ile kama dana nani?
Ni Brabus watu
Brabas.
Brabus, mabrabagas, brakabas ni nini hivi?
wametrend nayo for a few months. Jameni.
Tunakuona unaendesha dinga, but is it the same kwa ground? Una get your public image kwako kama ni msanii ama social influencer, wewe ni ile kwenye tunakuona yenyewe manze, siku hizi Karen manze anawaka, siku hizi Karen ndio anakula kuku manze.
Yeah.
Wewe kwa ground ni ukweli kuku unakula?
Unakula hiyo kuku.
Because you have so many
Unakula.
Yeah.
people wenye wako online. Juzi niko na msee fulani anatoa tido ati anakupatia tu 100K hivyo. Who does that?
No.
Huwezi kuja tu kunipatia so hivyo.
Yeah.
Na hiyo so si unipatie chini ya maji bila ile kamera.
Yeah, bila watu kuona.
Yeah, exactly.
Zima kamera, wacha kutushow.
Yeah, true.
For Azziad akitaka poa, labda tuseme life ikitaka kuwa fiti ni reality yako ama tuseme nini, vitu zingine si lazima uonyeshe kila kitu.
Yeah. Yeah.
Hiyo tabia ya kwenda sijui ati yo, hiyo ni tabia madem sana sana by the way.
Me, I think anafaa change circle yake.
Madem wakienda kukula sijui mnaitaka cuisine
Yeah.
Juu
ama ni nini hizo?
Nani?
Nyinyi mkienda chakula sijui imejazana hivi mna record, alafu sijui juice iko hapo
Seafood.
Oh, the nini, no, zile anasema the way we go to IG and then we do the boomerang.
na machungwa imeko hapo. Bana.
Ah, okay.
Yenye lazima, no, lazima.
Hizo ni za nini? Alafu anaweka kwa highlights.
Mi nitawapostia.
Yeah.
Hata mimi
Mi
Unajua hiyo ni
Yeah.
nitawapostia.
pressure. Kama
mpaka niushe Snapchat.
True,
Ai,
umezoea, kama wewe ni
yeah.
mi nikiwa
msichana,
Hapo lazima pressure.
nakula shida, nikiwa nakula githeri sikuwa napostia mtu.
hiyo ni pressure bure.
Sahii nikikula ai wewe.
Ati 5 course meal nikose kuchukua hiyo vida.
Ai, Ai, mi na post.
Cheki, unachukua alafu unakaa 3 weeks bila kwenda.
Sikudanganyi.
Unapata kuna best yako moja ambaye kwani ulisota ama kwani uliacha kwenda?
Kwani uliacha kwenda ile place?
Unaanza kushikwa na pressure.
Yeah. Ndio maana nasema Azziad I think anafaa change friends wenye ako nao.
The friend group. Yeah.
The friends.
Cause the friends ndio wanamuexpose, the friends ndio wanampay pressure.
Yeah.
Si hata si fans.
At, yeah, juu fans, people don't care at this point.
Imagine si fans cause anaangalia tuseme like si anaitwanga Ajib Gathoni.
Yeah.
Si ni friend yake.
Yeah, Ajib.
So anaangalia huyu msee hajaishuka chini. Ajib ako pale
Kwanza
Sema ana benta.
pale
Ajib is still rising.
Sema ana benta kwanza ndio.
hata hana benta, yeah, ame maintain tu pale, hatujaisikia amesota, amekopa, una get?
Mm-hmm.
So anashindwa, mi sasa hivi venye nasota nakopa nini nini, watu watasema.
Yeah.
So circle yake ya friends ndio ana work with the wrong friends.
Yeah, true.
Yeah, because if you check from the fan side, people are happy.
Cause wao ndo wanamuexpose.
Yeye ni presenter kwa radio, people are very happy.
Yeah.
Wakisonga huku nje, hata the day she did the nini ile pizza challenge, sijui alikuwa anaambia watu kama sijui amesub nini
Ingie
Yeah.
nini.
tao wa nini.
Mm-hmm.
Watu hata wako wanafanya ile story ya deni nini nini.
Yeah.
But sasa ikikuja up and then watu wakikaa hivi unaweza sema ni fans, lakini ukumbuke nobody knew that he's going to this street until rafiki aku.
Imagine that we don't see all that. Imagine see fans. They are the friends.
It's the friends.
Unaona, unaambiwa kikulacho kinguoni mwako, hao ndo wanakuua, hao ndo wanakumaliza.
Twende kwa parting shot ndio tuingie kwa wale kwa mashetani ma Freemasons hapo hivyo. What's your message kwa Azziad?
Same venye tu watu wanakopa.
What
Ndivyo mashetani wamesota
Freemasons now are other people.
before tuingie kwa Freemasons, twende, wewe
pia.
Wamesota.
Mashetani wamesota pia.
unaweza ambia nini Azziad? What can you conclude on that Azziad story?
Conclusion on Azziad story.
Yeah. Yeah.
Azziad too.
Azziad story, mi kenye tu naweza sema mi ni watu tu wakubali life. Ikienda left, kubali.
Go left.
Acceptance is key.
Yeah.
Imekushinda Nairobi, manze rudi home.
Yeah,
Au
Yeah, true.
true.
kufukuzwa kwenyu, funganya virago, uza zenye utauza, rudi home.
Go home.
Watakucheka, but rudi home, rudi kwa drawing board.
Yeah.
Ni wapi nilikosea?
Start small.
It has happened to me not once, not twice, not thrice.
Yeah.
You won't be the first person.
Yeah.
Hautakuwa wa pili ama watatu. Imehappenia watu wengi. Rudi home, fikiria, rudi kwa drawing board.
Start afresh.
Rudi tena, kuja sasa ukiwa umegonga, umepasua yote.
Umepita yote.
Yeah.
Yeah.
Because failure is giving up. Ama ni aje?
Yeah.
Yeah, failure is giving up.
Mimi naweza ambia Azziad kitu moja ni just be you. Unajua sisi hata kujua ati unaishi aje ama sijui ni nini hivi.
Mm-hmm.
We just kwa well, because being a celebrity ama being an influencer alafu unakopa do si mbaya, it's not bad. Na wasasi kupatie pressure kuonesha ni kama ati ni mbaya kukopa. Kila mtu hukopa, you're just a
Yeah.
Yeah.
human being like anyone mwenye anaishi pale hivyo mtaani.
Mm-hmm.
True.
But then this goes to the people wenye wanapatiana pressure pale hivyo online.
Yeah.
Wacheni kupatia watu pressure ati oh, ndio tena amekopa. And then if you are a friend na umekopesha mtu, mkopeshe na roho safi. Tabia ya kuexpose mtu juu umemkopesha, shindwe.
Yeah. Si poa.
Mpaka unampeleka
Shindwe.
Riswa.
kotini jamini.
Bana, riswa.
Riswa.
Pa.
Hey, mimi yangu what I can say is wacha hata hivi yuko kitu tu kumention ile yenye Azziad alikuwa ameanza kukataa ati ame hiyo kukopa kopa.
Mwokoke. Yeah.
Kama unajua umekopa msedo, kubali nimekopa, kubali to come to an agreement.
Yes.
Hata niri tusemange tulipa mdogo mdogo kama simu kidogo kidogo na kulipa hii mwezi mpaka pesa hii
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
iishe. Lakini sile now you come online tunaanza kufanya vurugu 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 ati oh ndo mbaya, oh I was in trouble, oh hakuwa anaangalia, look how inhuman they are, ati angalia sa fans hadi wananiingililia.
Yeah.
Hapana, whether you are a celebrity ama ni normal Kenyan,
Yeah.
Mm-hmm.
kukopa is normal. Hata Kenya nchi yetu inakopanga. Kukuwa na deni is normal, lakini ikifika kwa kulipa
Yes.
Too
Tulipe deni.
tulipe tafadhali. Ndio sasa tusianze kuvurugana huko alafu tuna break friendships because of Very little money.
Yeah. Yeah, true. Oh, Azziad. Hey, baby girl. Mi by the napenda Azziad tu venye tu wako, cause huwa ana work hard. Ni msee anapenda kufanya job. Kama pesa zinakataa, kubali tu situation. Lakini nyinyi ma fake friends, ai, mna bo.
Mwana kuuma.
Walai wananibo.
Wanapewa tu stress.
Juu umse akija kukukopa do anakutrust.
Yeah.
Sawa, angeenda kukopa mtu mwingine. But alijua huu nikimkopa atanisaidia. Mwache kukua ma fake friends.
Wacha kwa mafake.
Nyinyi ni manyoks huko nje. Mchange.
Kuna kitu inajulikana kama Freemason. Mimi Freemasonry, mimi kwanzia nikiwa mtoi ni nini najua hizo ni mashetani, Illuminati,
Halo.
Magowe.
manini.
Ih, jameni.
But I was trying kuangalia ati online juu manake sijaifuatilia hizo vitu, nasikia sijui ati kuna ati ni kitu group ati
Yeah. Brotherhood.
Yes.
Ati brotherhood.
brotherhood, sijui ati moral, sijui values, sijui nyef nyef nyef.
Yes. Si nyef nyef nyef.
Hapa hivi kwanza tuanzie kwa Kenya.
Yeah.
Kenya sijawahi jua ati kwanza Nairobi tuko na kitu ati structure. Ati inajulikana kama Freemason, like ni kama kibuilding.
Church. Ati church. Eh.
Jameni, how?
Nataka nikishamaliza show sasa nataka kuangalia hiyo kitu inakaaje, lakini sitaingia.
Hata mimi
Ati wanaingia fair waende wale.
But kidogo kidogo nasikia hiyo structure because najua watu wa Illuminati ni wasio wako na do.
utaangalia tu.
Ati nasikia wanadai pesa ngapi? 19 million debt.
19 AM.
Imagine.
Muna tax hadi devil.
Kasongo amefinya mpaka mashetani.
Imagine.
Cheki.
Imagine.
Wallahi. Yaani ai, we.
Freemasonry inafanya nini Kenya? Kitu ya kwanza. What is Freemasonry doing in Kenya?
Na sasa hapa venye Timo amesema, hapa ndo Sami uingililia, eh?
Thank you.
Mimi kama mtu mwenye nakuanga into things scouts, eh?
Na uongee Kiswahili ndio tukuget.
Msheto, eh.
Mimi mwenye nakuanga kwa hizi
Ongea lugha
Ongea Kiswahili
vitu.
ya taifa tafadhali, tukuelewe.
tuelewe.
Kwani naongea nini?
Usitoe konk
Haya.
Tupatie.
konk.
Haya basi wacha sasa ni break down nikiharibu Kiswahili venye wanasemanga na haribingi.
Yes.
Jamani, nishaanza.
Tutaelewa, tutarab.
Mtarab, mtanifutia hapo chini. When it comes to Freemasons, huku Kenya, mimi hata nikiwa mdogo, mamangu alikuwa ananiambia Freemason ya nini?
Yes.
Shetani.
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 Ni ya watu inakuanga kikanisa fulani, watu wana drivingi ma Range Rover, ma RAV4, ma Prado, alafu wakiingia church wanaua watu, wanatoa watoto kafara, alafu wanaingianga ndethe wakitembea na nyuma.
Wanaua watu. Thank you.
Walai.
Bas. Hivyo ndio nilikuwanga naambiwa ati watu wana undress, alafu unaingia church pale mbele, ati uende kwa kiti yako, unaenda ukienda hivi kinyuma nyuma.
Wana, na ni kweli by then ni kama.
Ukitingika tingika.
Hivi.
Ukiwa ndethe.
You can imagine.
Alafu ati kuna kiscreen kikubwa.
Unatingika tingika.
Hadi nilikuwa napeangwa.
Timo ako hapo anarudi
Unazumiwa
Aki.
na nyuma.
haga hapo.
Timo.
Ati church iko na ma screens hivi.
Timo tu ako hapo anarudi na nyuma.
Tunaenda nyuma hivi uchi uchi tukitingika tingika.
Wewe unasikia ule mbigi anakuambia nice one gala bubble.
Galabobo. Galabobo.
Songa huko nyuma.
Ati church iko na screens huko mbele ni mauso za watu unaonanga, alafu hujui ni nani, alafu
Galabobo.
Yeah.
watu wanapewa sacrifices, wanapata pesa, mwingine education. Hapo ndo zile vitu ulikuwa unaambiwa ukienda shule usichukue necklace ya mtu, usionje food ya mtu.
Yeah. Uh-huh.
You remember those times ati
Yeah.
Yeah.
ukiokota pesa itakuongelesha usiku ni ya madevo.
Yeah.
Si me I agreed to that.
Yeah.
But then I grew up, obviously, mtu anaanza research yake,
Yeah.
Yeah.
nikaingia to these things. You realize that a Freemason globally, nje huku Kenya, wacha hata nje ya Kenya, nje ya Africa, this is an organization. It's a brotherhood organization. Ina recogniziwa not even as a religion, but yeah.
Brotherhood, hakuna madem. Aya, Miki.
During the time,
Hakunanga madem?
Hakuna sisterhood.
hakunanga madem.
Hiyo nimejua leo.
There's no sisterhood. It's a
Illuminati hakuna sisterhood.
No, I have seen a sisterhood somewhere.
si Illuminati, si Illuminati.
Freemason mtu wangu.
Kuna Freemason na Illuminati.
Yeah, hizo ni vitu mbili tofauti.
Tofauti.
Yeah.
Tofauti sana.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia, fikiria Freemason, na unaona venye tunasemanga men's conference. Ni hivyo sasa.
Oh.
But hawataki ati ukue ati you believe in God, you believe in Allah, they just want you to believe in a higher power, that yes, there's a higher power out there,
Yeah.
A
How high? How
a
supreme being.
high?
supreme being.
Which is
Yani the world is governed by a supreme being, but
Yenye hata wao hawaijui.
Haujui.
yeah, but we have free will as humans. So venye walianzisha hii kitu ilianzishwa kitambo sana. Na tukisema medieval times, hii ni wakati hata civilization bado iko inaeleweka.
Yes.
Mm-hmm.
Watu bado walikuwa wanapigana na mawe, walikuwa wanapigana na swords, hakukuwa hata na guns.
70s huko.
70s is upper.
Ama
The
19 ni
ndio maana wana hiyo church yao
19 is upper.
1700,
wanaendaga wakiwa uchi
Yeah, it's
1700 huko.
juu zamani watu walikuwa na nguo.
so old.
00.
Exactly. Unakumbuka zile ma
Ati 17 oh.
Umesikia hiyo? 00.
1700.
Those are 1700s.
Hey, jameni.
1700s.
So you remember that time during,
BC, before Christ.
BC, before Christ,
yeah, before umeenda mbali sana. During the medieval times unakuta that was before Catholic, before the Greek nini.
after AC.
Mtu ataongea, nitawafunza leo. But during those times kulikuwa na watu wanaitangwa stone masons. Unaona huko wanajulikana kama watu wa quarry. Sasa unaona watu wa quarry wanagonganga mawe, wanachonga mawe za buildings, wanachonga art,
Yeah, eh.
Mm-hmm.
anything to do with stones.
Yeah.
Okay.
They are known as masons. Stone masons.
Oh,
Aha.
So during that time they started this organization for these men because ilikuwanga kazi ya wababa.
Mhm.
Na hizo tools zao, hizo mahammers, manini, jua kwangu wanafanya anything ni kushinda ukigonga mawe the
Wanaichonga for free.
Mawe.
whole day unachunga.
Nyundo tarimbo.
Walikuwanga na tools zingine hapo funny funny. So if you check the symbols zenye ziko kwa kanisa ya Freemasons,
Yeah.
Okay.
hizo symbols ni Hizi mamawe zao,
Oh, okay.
Ay.
vijiti walikuwa wanatumia.
Oh, nice, yeah.
So ni kama uko kwa organization wanasema, us as men, what do we believe in? We believe in social progress. We believe women should be treated like this. We believe men, we should act like this. That was the essence ya Freemasons. I guide dunia to more established men, men ambao wako na akili. But as the community grew, obviously ina spread globally, inakuja into other nations.
Okay, nani.
Wakoloni wakakuja huku wakaleta Afrika yetu, ikaland Kenya yetu, wakaanza kujenga vitu zao.
Yeah.
Sasa hapo watu ukiangalia online ndo unaanza kuambiwa, oh, buildings zinaanza kufanana, oh, ati pesa yetu iko na ile kijicho. It's the same money that's on the dollar sign, kile kijicho unaonanga. Unaambiwa, oh, sijui ni Illuminati of ati oh, Freemasons ndo wamekuja sasa, wao ndo Illuminati.
Mi najua hiyo ni sign ya Illuminati.
You know, just calling it Illuminati, it doesn't bring the same vibe na kusema Freemasons wako Illuminati. Unaona?
But the Freemasons ni wase wenye wako na pesa, very
Oh.
No,
influential, sema politicians manini, eh.
huku, yes, they are known as that.
Wana meet.
Kenya.
Wanakuanga, yeah, in Africa, in most nations in Africa, wanajulikananga hawa ndio the controllers.
Oh.
Wao ndo the 1%.
Yeah.
Wao ndo wana rule, wao ndo wako na pesa. Na ukitaka kuingia lazima ukuwe na kitu. Wewe ndo utaleta kafara.
And how comes wanakosa 19M?
Wewe ndo una. Sasa hapo ndo swali jameni, uone hadi unataxiwa globally, wao
Wamekosa 19M.
Yeah.
walivyo ndo wanaonekana. No, hao ni watu kawaida, you are not even joining, ni wao wanakupick.
Oh.
Wanaona Timo is a justified man, he is fit kukuwa one of us.
Ah, mniache. Mniache.
Unaona?
Usitumie Timo kama example.
Naweza tamani na kuelewa venye umetuelezea poa sana.
Nasema ile for example. Unaona? Yeah. Yeah, but huku.
Natamani niingie hiyo box yako, but venye
Unaona? Lakini huku sasa,
Lakini haufit.
nimelelewa
Bana.
huku mimi mwenyewe
siwezi ingia hiyo box.
Haufit
nishaambiwa,
Si fit.
hapo.
Hata, but literally see it.
nishaambiwa bana.
Literally I can't fit on that box.
Wewe venye unajua hizo zote ushaikuwa na interest ya kutaka kuingia ingia juu unaona ati the
Hiyo box yake zi.
Si interest ya
women.
Amewatetea.
kunini, ya kuingia, ni ile interest ya kunomo.
Okay.
Oh.
Cause hata the more you search, you'll realize iko hata kitu inaitwa Church of Mason. Church of Mason is an actual cult.
Mi hata si story ya kusearch.
Unaona?
Hawa wase
So the more you look, the
Okay.
wa Nigeria
more
Okay.
wakiact wakisema brotherhood, wanaekelea makasket hapo, sijui
Madai bana.
Exactly.
mavitambaa za red anga sijui
Alafu ile sound ya oh.
Na black,
bas.
wa
exactly.
Na hiyo ni brotherhood.
jameni.
Wakizunguka zunguka.
Oh.
Hadi watu wameingia brotherhood.
Na hiyo ni brotherhood.
Timo.
Oh.
Timo ashaanza.
Bas.
Wow.
Timo
Wanajifunika hivi na manguo za red, za black.
Vitambaa za red na red hivi ra.
alafu moshi.
Alafu kioo inawekwa hapo, unaambiwa unataka kusacrifice nani? Unaona mamako
Alafu unasikia
Alafu chupa.
ametokea tu hapo.
queen.
Alafu chupa,
Shumileta.
Na hiyo ni brotherhood.
shumileta.
Unajua
Kichupa kinekelewa moshi
Ay.
hiyo
inatokea.
Surely.
Freemasons inafaa ifungwe. Hiyo tabia ya kusema sijui ati deni, hata akishalipa hiyo deni wafunge.
Hata wakilipa deni ifungwe tu. Yeah.
Because nasikia tena kuna story ati ya sasa wametengeneza sijui church fulani inaitwa sijui ni All Saints Cathedral, right? Wametengeneza sijui parliament.
Ah?
Nasikia State House ilikuwa inakaa hivyo. Eh? Same architectural design.
Timo.
Hiyo design State House before Ruto change ni kama sione ni kama siwezi sema.
Ebu rudia, ebu rudia, ebu rudia, same.
Same architectural design.
Usimchanganye.
Oh, sikuwa nimeget.
Okay.
So State House ilikuwa nimeangalia hiyo picha venye ameipiga, kuna venye pia State House unajua ile ilikuwa imejengwangwa ilikuwa enda kwa hiyo design. Sijui kama Ruto alichange because alishikanisha hii ama nini ama rada, because huwezi jua, unajua nasikia hiyo kitu ina operate na very big, wanasema politicians wa bigi wa nini wana meeting kwa malojo wanafanya nini.
Ali hiyo story.
Kenya wanafanya huko ndani ndio tunafaa tujue, because wewe niambia wewe ni free ati unakaa mtu tunataka tuseme tu wanawake watreatiwe hivi, yani nonsense.
Sasa
Kenya mnafanya huko ndani ni vitu zingine
No, that is
kitu
hatari hatari.
no.
siget kama iko na mapolitician, unataka kuniambia wamekosa only 19M?
Kuna. Yeah.
Unakumbuka ile siku yenye walikuwa wanatoa siri wanasema ati tuko na list ya ma politicians wenye wako Illuminati ama so
Sasa wewe nikuulize.
Yeah.
toa Illuminati, weka sasa hiyo Freemason, because those are the people unapata mbunge wako huko hivyo home aendagi church ama nini, anaishaga huko hivyo. Hiyo church umesema iko wapi?
Iko huku
Kadhi.
Iko hapa
Nairobi na Mombasa mahali.
Yeah.
Kilimani. Hapa ile nasikia iko hapa ile unapata mbunge wako aendi church ama ni senator ama nini, kumbe ameingia huko. Ama baba yako labda ni mdosi na aendagi kanisa, chini ya maji ameingia huko.
Chini ya maji.
Na nasikia kitu imekawia from 1935.
Yeah.
Mimi sijai nini, but kiangalia structure venye imejengwa, venye ulikuwa unaongelea venye wamechonga chonga hizo mamawe na nini, it's
Yeah.
Uh-huh.
actually the same na nini na venye hizi zingine zinakaa. Mimi hata nitakuangalia kwetu saa hii juu sijui venye natengeneza nijue.
Wewe uka confirm.
Lakini Timo, nikuulize aje before mwanze kuingia na this whole
Yes.
Hey,
aspect ya juu wao wote ni wa Freemason, yote ni nyumba za kanisa. Do you guys realize the oldest structures huku Nairobi zimejengwa the same? Ndio maana juu zimejengwa in a British style.
Yeah.
Cause wakoloni wetu walikuwa wapi? Ngoja, ngoja, ndio ikuhint. One, anzia pale archives, si ndio?
Mm-hmm.
Two, songa The old Parliament building.
Okay.
Three, songa hii museum hii ndogo inakuanga hapa Uhuru Highway, the small one yenye hata mtu ajuangi inakuanga nini.
Oh yeah.
Enda Macmillan Library yenye inakuanga tu opposite na nini.
Eh. Kwanza hiyo inakaanga scary.
They actually
No, ukiingia Macmillan Library,
Unaona hizo building zote zinakaanga magui.
Na mawe za kitambo zilikuwa ngumu.
aki hazina
Ziushtua
zinakaga
aki
Hizo mama
wewe.
zile movies za mnani, horror movies,
za kitambo zilikuwa ngumu.
Zile za thank you.
zile mnani za horror, zile mansions.
kwanza ukiingia hizi buildings, do you know how cold zinakuanga?
Unaona si ulisema imetengenezwa na wasa majuu majuu wa British sijui nini.
At
Na Freemason yenyewe ilianzia huko Europe.
Si ndio? That's when it came here, ili evolve.
So walituletea masheto huku hivi.
Wakuleta masheto, they brought a
Wakaleta oh.
Hizo mawe ni ngumu mbaya, eh?
concept. No, they brought a concept here and we swapped that concept for something else.
Ah ah.
Unaona? Ni kama saizi Timo ukuje hapo uambiwe, si Chase Bank ilikuja huku.
Hiyo nayo uongo.
Chase Bank ilifail. Chase Bank ilikuwa ya nini? Ya watu wenye wana con watu. But globally, Chase Bank is an actual legit bank that's going on. Si ndio?
Okay.
Ama ni aje? It's the same thing, bringing something to one place and then it evolves into something else.
So So
But why do people
Sasa ililetwa in a very good will
tuseme hivi.
In a very good way,
Yeah.
and then sasa
they came up kama wakoloni wakajenga manyumba, wakajenga ni which school ndio ilikuwanga inasomeshwa na Lenana, ndio ilikuwanga ya watu foreign, ilikuwanga ya watoto wazungu wenye walikuwa wanaishi State House.
okay.
Lenana iko Rongai.
But Lenana, the old Lenana, ni Lenana ama ni Alliance moja hizo ndo ati ilikuwa imejengewa for the British boys.
Lenana Boys. Lenana School. Okay.
Alafu sasa ndio ikaanza kuleta Waafrika pole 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 pole.
Unajua hizo
Sasa umekuja hiyo time hakukuwa na buildings zingine, Timo.
zile tabia za kina Mackenzie walikuwa wameanza ile unapata kuna wasa wamefungwa. Kuna juzi hata yenye trend unapata tu wasa wamefungwa. Ukiingia kwa hiyo Freemason, I don't know what's happening inside, but juzi juzi nilikuwa na wasa walikuwa na complain on miss the times of Jicho Pevu akina nani, akina Muhammad Ali venye alikuwa tu nini. We
Oh yeah.
Yeah.
need to have like that kajicho pevu ya
Alikuwa na to enlighten.
Yeah.
we see what's inside.
Tujione.
Kuna viti kweli venye kanisa tunajua ndio hii. Kuna viti ama kuna nini?
Hey.
Kuna juzi kuna msee, kuna nini kenika church kana nijulikana, sijui ni kama ni wajaleja ama sijui ni ya nini. But then kuna boy alikuwa anateta anasema mimi niletoga huku nikiwa mdogo. I think it was like around 20 25 years ago. Alitoka huku na ni bro yake ama sijui ni nani. Kidogo kimchezo mchezo alibaki huko mpaka wa leo. Una get? So Kenya na happen huko ndani ndio tujui. Unaweza sema yes, wana discuss about brotherhood, about nini.
Yeah.
But then hiyo ni just for formalities ya kuonesha say, manze huku hivi ndio place fit ya nini na nini. Bro, kidogo kidogo ingia huko uone. Wewe sasa ndio unakuwa the sacrificial lamb.
Meal. Unaona venye unatuambia about their past, sijui walianza
Sasa acha unaona?
Kuna msee mmoja lazima atolewe bana.
wapi, basi wenye wanatuletea Kenya a different version of these people.
Yes.
No, si wao.
Wanaileta kama Freemason, lakini Kenya wanatuletea Illuminati.
Kuna yeye, alafu unapata
Mimi
Inakuja huku ina change.
mimi naweza peleka Kenzie ni muuze huko.
naona ilichange ya huku kwa sababu ukumbuke huku kwetu tulikuanga na African beliefs bado. Huku tunakuanga na African beliefs za mashetani.
Yes.
Okay.
Yes.
Nje hakuna hata Catholic Church imewatake years before hata wa accept, wacha tuweke hata exorcism basi ikuwe ni kitu real. La nini kwa Rome, kwa hii Pope Vatican, si bado it holds secrets. Watu wangapi wamejaribu kuiexpose and hata wa end up kutoka, washa disappear. Church of Scientology iko US ndio inaonekana hapa na wanajua ni kanisa walai ni cult, lakini hawezi funga. Kwa nini? Hata wana hiyo ni US, they cannot expose the whole church.
Lakini unajua Wakenya ni wajinga.
Wameshindwa. Hapa Kenya kanisa hii ya Freemason
Unaona Wakenya sasa hivi venye hiyo kitu sasa shajua iko na deni, utaona hiyo church kijaa.
Ai.
Utaona hiyo church itajaa hata kushinda ile ya Ezekiel.
Ai. Tutaenda tutoe sadaka, tutoe
But let me tell you,
Hiyo Freemason.
tithe huko.
venye umetuelezea,
Walipe.
amujaifika mnakuta iko empty.
it seems venye umetuelezea, it seems to me that these people are so like they have money.
Manyonde ziko hapo.
Yeah.
If they can be able to actually build hizo buildings zenye
They have money and they're organized.
Mbona wanasota?
wamebuild, they have money.
They have money and they're organized.
Why are they in debt?
19M.
Lakini sasa ukiangalia hivi, the question is, wacha hata why are they in debt?
Mbona wanadaiwa?
Hajatoa sacrifice.
Why are they taxed in the first place?
Sijui gava lazima ingilie.
Hapana,
They shouldn't
Tax nayo lazima
this is not
be taxed.
walipe.
sasa hii una consider hii si kanisa, hii si organization iko. Hata ukiangalia kwa constitution huoni category ya kuiweka. Wako tu. How do you tax them in the first place? They're not even a business.
Sasa ni madevo.
Unajua kenye inafanyika ni kama mimi ndio
Ni madevo.
Ni madevo.
gava uombe
Unaanzaje kutax shetani?
Kama Mungu anataksiwa.
shetani. Unajua hii
At least Mungu anataxi, unaweza sema wanatoa sadaka.
Na mbona unatetea shetani asitaksiwe?
serikali haijalishi biashara unafanya,
Hapana, unajua issue ni hii hapa kwetu, si tunajua.
Hatutaki kujua.
Ah.
ukuwe unafanya kazi Koinange, ukuwe unafanya kazi ati unaabudu shetani, unafanya nini?
Unalipa tax.
Oya, lipa tax.
Tax.
Lipa tax. Jenga building, buy land, alafu sema hapa hivi tunakujaga tunatoa manini, usiku tunatembea ndege, tunazunguka. Haina shida, lipa tax.
Wewe lipa tu tax. True.
Wajameni Kasongo.
Ama namna gani?
Ameamua tax devil.
Ama namna gani jameni?
Kasongo atambui mashetani, atianga
Ama namna gani? Unaget?
Amesema deni ya Kenya lazima ilipike.
devo.
Unaona hiyo Freemason, the reason why unapata Many people wanaaminingi like nikijoin ati unaambiwa umesota, umesota nani?
Ah.
Ah, join Freemason.
Ingelo.
Now Freemason ukijoin si ati unaendaga ati oh nini nini hivi. Ni hawa se wanakuambia gani aje, toa kitu fulani tukupatie do fulani.
Okay.
Now Kenzie, kama umesota ama Karen umekuja hivi umesota na mimi niko Freemason, dasho ni aje? Oh, umesota nyinyi ni masafara. Oh, haina shida, mimi nda organize, nitawapatia kila mtu 1 million 1 million, lakini hebu leta list, nipatie biography yako na nipatie biography yako. So kisha nipatie yako, lazima nichukue ile kitu the most thing yenye una nini yenye nda balance na hiyo do.
Unadhamani, unadhamini.
So you can be told give me your sister ama brother
Ama your firstborn child
Yeah.
ama your
akizaliwa.
Hello.
firstborn child, because hakuna pesa, nothing comes for free.
Ama bibi yako.
Nothing comes for free.
Yeah, true.
Now sikuna msee fulani pale TZ, I don't know kama if it's true ama nini, ule nani anaitwaje, ule love anaitwa God Love, Good Love, ule mwenye alikuwa anabishana Kenyan Prince, firstborn wake sijui alinuri ama alifanya nini, but then people are saying like, hey, wewe ulishatoa nini hivi ni nini hivi, ulitoa nini.
Mtu huyu.
I don't know if it's true ama nini, but then kuna video ingine alikuwa anaonyesha ni kama ametokezea kwa kioshen hivi, kwa hiyo chuo ametokezea kichuo hivi, alafu ni asubuhi, alafu ameandika caption nyingine hatari.
Ah. Ah.
Nikasema kwani ase ni ukweli ama nini? But then it might be true because huu ni msee mwenye alikuwa safara number one.
Yeah.
Wewe ukichukua safara kwa streets alafu mwambie ni aje anaweza kuomosha, nitolee tu hivi.
Ai.
Ai, ni kama Kenzie sasa uambiwe wewe patiana shi kama sacrifice upatiwe 50 million cash
Chukua.
Ama wacha hivyo, ile ama ile yenye
cash, kwa nini utakataa?
Ah, utakataa?
unaambiwa,
Ah, jibu swali.
Jibu swali.
ndo nasema,
Utajibu swali.
We jibu swali.
It's a
ndo nataka kukujibu
Jibu swali.
yes or
Jibu.
nayo.
no
Yes or no?
Jibu swali.
question.
Yes or no?
Nakujibu na example ingine.
50 azi,
It's a yes or no
Jibu kwanza.
yes or no?
Sasa si ndo nakujibu na
question.
50 million upatiane
hii.
No, jibu yes or no.
ule msichana kama sacrifice. Ile ukwela.
Sasa nasema hata si she, hata si she akiniuliza aje Phyllis, nitakupatia 50M and then for your firstborn child utanipea.
Sema tu yes or no.
Unajua nitasema kwa sababu kwa kile nitajiambia hata huyo mtoto sipati.
Yeah. Ah, lakini jibu hii, jibu
Nitajiambia
Ah,
hii, jibu hii.
alafu si ndo nasema.
ukiitishwa shi.
Jibu swali venye umeulizwa.
Sasa
Ukiitishwa shi.
Wacha siasa, wacha siasa.
She anataka kujua.
Na unaambiwa kenye itafanyika,
Ah, acha kunishika, we jibu swali.
She went.
shi atadedi na hatajua.
Si ndo nasema she.
Hey. Mi wakanitisha Kenzie na waulizana nikiwapea na watoto wake na bwanake.
One time. Hivyo hivyo,
Guy jameni, mimi naenda napea
Inakuja
bas.
mamako
ngapi?
Thank you.
1M.
Inakuja ngapi?
Napea
Inakuja 50.
Wote.
mamako 1M tu. Alafu naenda kusema pole kwa grave yako.
Una get? So tuko na we have so many
Mi na support mamako na milioni. Mom, relax.
Milioni.
people, we have so many people living right now here in Kenya who have money, wako na pesa ambayo hata ukijaribu kuangalia ama umetoa pia manini, haujui pale wametoa.
Yeah.
But then you don't know their circle.
Yeah.
You don't know what they do at night ama during the daytime yenye amko nao na nini.
Yaani huwezi jua hustle yao.
But then huyu msee mmegrow na yeye, mmekuwa na yeye nini, mashindo yeye, mimi najaribu kung'ang'ana maisha yangu iendi na nini.
I make.
Haifiki.
Yeah.
Maybe probably it might be possibility ya kwamba huyu msee alienda kajoin cult fulani.
Yeah.
Freemason is also a cult. Nini kuna macult nini hivi?
Alafu niambie ni utamu gani uko na pesa na hata uenjoy na familia yako?
Roho ilishatoka,
Ah, wewe.
Ni utamu gani hiyo?
Pesa ni tamu.
unakunywa damu, cheki.
Haiko hata I wouldn't even feel nice.
Unapewa damu kwa kikombe ya mabati.
Yeah.
I wouldn't.
Kikombe ya mabati unaambiwa ndio damu yake, haya kunywa.
Ah,
Onja
Sasa
Timo.
kidogo.
Timo, kwani umeexperience hizi vitu?
Onje kidogo. Ndio nashindwa.
naonaga kwa movie Nigeria, naonaga kwa movie ya
Timo ulifanywa for example.
Hiyo ni
Nigeria.
Ati kikombe ya mabati.
movie ya Nigeria.
Alafu unakunywa usiku unapiga.
Kikombe ya mabati inaitangwa MP15.
Ati inaitwa nini?
MP15.
La la la.
Ukishapiga sasa unajua unaanza kukua na, because once ume lose ile kitu yenye ulikuwa na value ile ya dhamana sana, unakuwa heartless.
Yeah. Heartless, hata umind.
So inakuwa ni aje kama venye wase uchukuliwaga, unapata kuna wase wamekidnapiwa, alafu sijui kuna maparts za mwili zimetolewa, maroho manini.
Aziko, yeah.
Those are the things zenye zinahitajika ndio msee aendelee kusurvive in the land of the nini rich.
Yeah, true.
Yeah, una get?
Wengine hata wanauza life.
Unaambiwa enda simama, enda simama pale angusha hiyo gari. Unaambiwa fanya tu hivi hiyo gari yangu.
Alo.
Unajua mimi naweza acha tufanye parting shot juu tunamalizia hivi.
Anguka.
Mimi nianze nikiambia wasee wa nyumbani hivi. If umesota, endelea kusota, usikubali mtu yote anakuja kukuambia tio
Ukubali tu.
Yeah.
ingia hapa fanya hivi na hivi.
Aha.
You'll have all the money in the world. Utakuwa utaendesha ndege, utafanya nini na nini na nini. Utakuwa ume lose the nini the most valued thing, ama sema ni kama ni msee kwa kwenyu, vinoma sana itakuwa.
Yeah.
Kitu yenye unafaa kujua ni you will never know and never have peace in your life because hauna mtu mwenye mna celebrate naye. Iwe ni mchumba wako,
Yeah.
Yeah.
unaambiwa wewe kama umeingia hii group you will not marry, ufai kumarry, ufai kufanya anything.
Ukae tu peke yako.
Unaget? So wewe jua kama umesota ama nini, endelea kusota, Mungu atakuja kukuonekania. Hii ya kuingia shortcut ya kufanya sijui nini nini hivi ati ndio nifanye nini, wachana nayo.
Amen. Amen.
Twende wapi?
Haya, tuende pale kwanza.
Yeah, so mimi kenye naweza sema, hakuna haja ya kuingia kwa hizi macult just because of money. Ati unaenda unaambiwa ati mkikula na Tuesday nani Jostoko inapotea. Mjaisikia hizo story?
Gani hizo tena?
Mkikulana Tuesday unapatiwa siku za kukulana.
Jameni.
Ukikulana Tuesday Jostoko inapotea au unabaki hakuna kitu, zimeenda.
Imevanish.
Aziko.
Seri wachukue macho.
Ama mikono zangu jameni.
Seri wachukue macho.
Ati wachukue macho.
Wale waniachie tu mimi.
Unaguza hivi unapata hakuna.
Jostoko imeenda, haiko.
Hakuna.
Kuna tu kashimo fulani tu ya
Bluetooth disconnected
Unashangaa
kumanja manja.
jameni.
Ai, hapana. Ai.
imedisconnect.
No, chukueni macho bana.
Hakuna haja. Anyway, me I would tell people pressure. Still the same thing. Pressure. The circle that you're surrounding yourself nayo. Achana na watu wenye watakufanya ufeel pressure ya kukaa maisha ambayo si yako. 50 bob ndo unapata? Hiyo 50 bob budgetie.
Yeah.
Unapata so budgetia. Ni nguo ya 10 bob unaweza kumanage kununua? Enda Ruiru, utanunua nguo za 10 bob. Kunaitwaje hapa hivi Githurai.
Githurai tu.
Yeah.
Gikomba.
Toi market. Hey.
You look very nice.
Hata think twice, kuna hata think twice.
Yeah.
Think twice, exactly.
Yeah, true.
And exactly.
Budget wear tao. Hey, place ni nyingi jameni.
Places ni nyingi. And you look really nice. Mtu hawezi sema fulani amevaa nguo ya mtumba.
Yeah.
Ni mafuta ya Remis
Hata Kenzie huwezi sema.
Hawezi sema jameni,
inakufanya
Huwezi sema Kenzie
na ndio mimi.
Mtu hawezi jua, hadi mimi.
anaendanga huko.
Nimechine.
ni mafuta ya Remis inakufanya una
Hawezi jua.
Huwezi sema Kenzie anajipakanga Remi.
glow. Paka mafuta ya Remis.
Ana glow.
Mungu tu.
Ni sabuni inakufanya una lejes zako vizuri.
Panga oga na jamaa.
Panga.
Gonga sabuni. You know?
Ndio hiyo sasa. Oga hata na omo.
Nani pressure.
Lakini usinyonge.
Hey, lazima unge highlight hiyo.
Jameni.
Hey, alafu umeongea na capital letters.
Nasikia umeguza maarimis, umeongelea maarimis manini masabuni, nashindwa rada. Miki umesikia hiyo?
No, you know, ishi tu maisha yako. Usikubali life ikupressure.
Yeah.
What you can afford is what you can afford.
Yeah.
Yes.
And then God told us, like, I don't know about any other religion. I'm talking about the penye mimi nimelelewa.
Yeah.
Like, if the time is right, I, the Lord, will make it happen.
True.
Ngoja, it might take a while.
Amen.
Itachukua muda, utapitia juu chini, milima, mabonde, lakini huo muda ukifika. And now the beauty about this is that each and every day you wake up, si jana, umesongesha, unakaribia hiyo siku.
Yeah. Yeah, true.
Kila siku ukiamka unakaribia hiyo siku ya yenye Mungu alikupromise.
Unakaribia kale ka light kako at the end of the tunnel, man.
Yeah.
Mi hata sijui naweza ongezea nini yenye hao hawajasema already, because they have said it all honestly.
Yeah.
Unakuta hata kama mtu yuko religious, unakuta utakuwa hapo nje, wallahi you're trying so hard na ni kama kuna kashetani kana kutega tu kila wakati.
Yeah.
Yani umeshikilia hivi pesa inapita hivi kwa mkono, ujui hata you're spending it on what.
Yeah.
Yeah.
But hata mi kenye najiambianga ni sometimes you can hold that little money umeshikilia hivi, umeona you have spent so much hapa na pale na umesave ka kitu kidogo kidogo.
Yeah.
It's baby steps.
Yeah.
Eventually utafika kwenye umekuwa, because we have seen people making it when they're 60,
Yeah.
Yes.
when they're 70.
Yeah.
Hapo ndo saa anaweza enjoy pesa yake.
True.
Yani amehustle for 60 years. Yani anakaa hivi anajenga kutoka utotoni tu, kutoka nitoke hivi kwa mama yangu. Tumekuwa tukihustle tu pamoja tu, tukiteseka tu, and then nimeturn 60 on my 60th birthday, boom, now I have my millions.
Umeteseka tu.
Hapo nimepata
Yeah.
Yeah.
kipension, nimeshinda hadi lottery, nimeshinda hadi nini.
Mm.
Kwa hivyo ukiona mwenzako ako nayo, shukuru, celebrate, and then nje mshangilie loto yake, kesho urudi tu tena factory reset.
Yeah. Up. Yes.
Yeah, true.
Unajiambia hata mimi najitengenezea.
Yeah.
Na wewe mwenye umekaa pale nje, labda uko Freemason, uliniangalia hivi ukasema unanieka. Ni feel mashetani zimeniambia umenieka na icounter na kukuta. Hey, wewe na the next 3 generations. Yani hata siwe peke yake, wewe na mtoto wako na mtoto wa mtoto wako. Nalipisha.
Tumekuogopa.
Nenda ukambani. Mujaribu kuni.
Tena.
Guy, mujaribu. Ebushi. Lazima uwawarn mapema ni mapema. Unajua unaweza enda hapo nje.
Mmesikia threat za udem?
He?
Nimesikia.
Hamwezi niharibia life by the way. Ebu, she.
Wase, one step at a time.
Yeah.
Ukisikia zako zinaenda pole pole, enda nayo. Hiyo ndo pace ya God.
Yeah.
Lakini nyinyi vichwa ngumu mnajionanga hamwezi teseka. Ukijisikia utasacrifice mamako, shauri yako. Juu wenyewe kuna wale huwezi ambia. Kuna mwenye tu anakaa, mimi nimefika mwisho, oh sijui nini nini.
Unaambia mbaya mbaya sacrifice.
Wewe ukisikia utaenda kutoa watu, enda ukawatoe. Siku ya judgment ni yeye atajajiwa.
Aki.
Yeah.
Kuna watu huwezi ambia kitu. So wewe kaa life venye unataka kukaa, shauri yako.
Hata ukicompare na wale wanaoanga watu wazee, unangoja mzee adedi wala atiri huyo. Ati umeoa mtu ako na millions,
Hey!
By the way.
unakaa tu na yeye umpendi, umemchange diaper, umengoja, unaona 90 kiwili.
Ako 93, unajua huyu afiki 94. Anakuachia kiwila hapo amekisai.
Yani hadi huyo mtu huwezi mjudge. Yani unaona hapa amemtake care, amemfanya life yake ya mwisho ikiwe happy, bora yako hajatoa mtu kafara, yeye anaona
Yeah. Ameenda tu.
By the way, huwezi jua nyota yako ina shine wapi.
nimeachiwa tu pesa. Walai.
Ukipata chance kaa hiyo, songa nayo.
Ati umeenda umetoa Karen kafara, umesema Karen kesho anavunja mguu.
Mi kwanza watanichukua atasema huyu ni mafuta mafuta.
Ona.
Ai, oili
Hatutaki huyu
Kwanza hii yako ni maziwa, hii ni do.
oili.
ametulemea.
Oili oili.
Ai, achomeki,
Achomeki, mafuta
Mafuta
aivi,
ichomeki.
mafuta.
ainuki jamani.
Ushaanza kuchoma na bado hujaingia jehanamu.
Hainuki, hatingishiki. Hatingishiki huyu.
Hatuwezi mtoa hapa.
Hivyo hivyo ndo sitingishiki katika Bwana. Trust me.
Amen.
Hivyo
Ala.
Bwana asifiwe sana.
hivyo. Yaani kama mwamba.
Jamani, lakini Timo,
Azi, unachiki personally venye nimesema, wacha sidanganye, mimi belief yangu ni kama nimesota, like I don't have to do like something yenye iko against like yenye ina society na nini, ati niende
Ui.
Yeah.
nikafanye mwantu ndio.
Hata usiwaifanya kitu ku please society.
Lakini kuna zingine rahisi rahisi, labda seme ka ile mwambiwa patiana Kenzie upatiwe 100 million. Na kama naambia tu Kenzie, Kenzie tupige biz, nikupatiana ni nani kwa maisha yako, ni nani kwa maisha yako nataka nimpatie hiyo 20M juu lazima tu split.
We ishia, mama yako ataka life fiti. Ni mama yako tu.
Ai, mi
We enda.
So
usinikaribie. Usinikaribie juu na mimi nitaenda.
Ama we anza kurokota makaratasi huku nje, mama yako akuwe na do.
kuna ukiwa
Atasema hivyo na mimi nitaenda Timo niseme sasa juu Timo amefanya hivyo niko na counter offer. Na kupea Timo na watoto wake
there's something
Udem ni kama ako na plug za hizi
tatu.
that
vitu.
Nimepea Timo na watoto
Wala.
people don't know, eh?
watatu.
If you have a friend out there mwenye mnakuwa mmesota na yeye na nini, alafu anze kusikia anaanza kuongea story kama like ati nataka kununua TX, nataka kununua nyumba na nini, na uko kando yake, anza kuhepa
Jamani.
Ni wewe anaplania.
mapema. Ni wewe ndio, wewe ndio mazi, wewe ndio una provide, you are the provider, wewe ndio Isaac, wewe ndio
Wewe ndio nyota yake.
Nakwambia.
Anakulisha tu
Ndio nyota yake.
unashikwa.
unanenepa pole pole.
Anasema unajua nataka kushika hao, alafu nataka kushika nini, unamdhani gani? Unanipigia story na hata uko jaba. Ah, okay, sawa. Anza kuhepa mapema, ambia tu Mungu akusaidie, toroka juu mse amekuplania mbaya.
Amekuplania mbaya.
Si ndio? Anyways, manze imekuwa ni black and white manze, nakwambia I've been chilling with the best crew manze. Nakwambia watoto wamebonga, niwaambia nilisahau kuanzisha show kusema mmekula BT.
Tunamshainishianga tu.
Tumemeza di.
Juu mmewapatia kuwapatia, si ndio?
Surely.
Umesikia?
Follow us on all our social media platforms, ziko tu hapo chini,
Kwa
Yep.
hapo tu kwa description mtachiki mambo ni vulai vulai, si ndio?
description tu hapo.
Till next time mama.
Kabisa. Kabisa. Next time hapo tu.
Alafu wasa comment hapo hivyo kwa nini, tupatieni comments. What do you think about the topics that tumediscuss?
Manze.
What do you think about Asia? What do you think about the Freemason?
Aha.
Wewe ushaiambiwa uingie ama
Ama
Ama ni hadithi
nini?
unataka kuingia?
gani ya Freemason ushaambiwa na mzazi? Juu inatokanga kwa wazazi.
Ama pia unataka kuingia?
Lakini
Tuambie tu hapo hivyo.
Tuambie.
kumbukeni mkiingia Jostoko inapotea kwa
We won't judge.
Na ukiingia ujaribu kuniingisha na kucounter.
mechi.
Usiingize msee wewe.
Hii kitu umeinsist.
Na warn. Early warnings.
Muogope Kenzie. Ai, udemzi.
Siwezi poteza mguu bure.
Tuko sawa, ndio? Miki. Safi maze, cheers maze, till next time.
Peace.
Bye bye.
Peace. Bye.
Bye.